Tumekuja hapa kwanza kuja kuwasalimieni, kuja tu kuwasalimia ndio jambo la msingi sana. Lakini cha pili kuja kuwaeleza kwamba tangu tulipolichukua soko hili mwaka jana mpaka mwezi uliopita tumekusanya milioni karibu 900 kasoro. Na hizo pesa nimetoa maelekezo kwamba lazima zirudi katika soko hili ili ziweze kuboresha mazingira ya wafanyabiashara. Lakini pia nilitoa maelekezo kwamba ardhi hii ni ya serikali. Kwa hiyo asije akatokea hata mtu mmoja kwa mazoea yaliyokuwepo akadhani anaweza kufanya fujo mahali popote. Mimi mkuu wenu wa mkoa, hata juzi nimetoka kwenye kesi, tumeshtakiwa kuhusiana na soko hili. Baadhi ya watu wanataka soko hili lirudi mifukoni mwao, lakini mahakama imetafsiri vizuri, wamelipa pesa na wameonywa. Na sisi kama binadamu wa kawaida tuna taratibu zetu. Kwanza tunakuonya kwa kauli ya kawaida, mbili tunakwenda kisheria. Lakini baada ya hapo sasa tukikuta masikio hauna, tutajua sasa misingi mikubwa ya kudhibiti tabia mbovu ili zisiibuke tena Dar es Salaam. Tulisema kwamba ninyi wafanyabiashara wa biashara ndogo ndogo na wafanyabiashara biashara kubwa, hili soko ni la kwenu. Kila mmoja na wajibu wa kuhoji mapato na matumizi ya pesa anazolipa. Haiwezekani mtu mmoja akajenga magorofa huko kwa damu za wafanyabiashara wadogo wadogo. Mimi kama mkuu wenu wa mkoa na mkuu wa wilaya ambaye yuko hapa, nilisema hilo halitakuja kutokea. Na pale nilipokuwa mpole, nilikuwa nasubiri fikra na hekima za Mwenyezi Mungu zipite kwa hao wachache. Lakini kwa ujumla huwa sitikisiki hata kidogo. Lakini kikubwa ninyi wafanyabiashara, tumekuja pia kuwaeleza kwamba lazima mjue, tukivuruga maeneo ya kufanyia biashara mtakosa riziki. Tukileta fujo soko la Mabibo mtakosa riziki. Tukifunga na polisi hapa pakalindwa mtakosa kusomesha watoto. Ndugu zenu walioko kule vijijini wanaolima watakosa masoko ya kuuza bidhaa zao. Leo nimeona pale chama cha madalali wa viazi na vitunguu Tanzania watafunga biashara zao. Wamiliki wa malori haya watafunga biashara zao. Juzi kama mliona pale simu 2000 vijana wetu wakafunga barabara. Sasa mimi kwa busara nauliza, ukifunga barabara nikaleta majeshi, nikaleta polisi, nikaleta vyombo vya dola, wewe mwanao atakulaje? Wewe utaishije? Nyumba utalipaje? Biashara utalipaje? Biashara zilizoko hapa zikiharibika, nani atakurejeshea? Mkopo benki, nani atakulipia? Kwa hiyo tuitilafiane tunavyoweza, lakini kamwe tusivuruge maeneo yetu ya biashara. Kwa hiyo nimekuja kwanza kuwaeleza kwamba Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafarijika sana na mwenendo wa biashara za wafanyabiashara wa soko la Mabibo, soko la ndizi. Na hata wakati wa kutengeneza nimesema asiondolewe mtu hata mmoja. Endeleeni kufanya marekebisho kwa muda mfupi, watu wanahamia huku, wanaendelea kufanya biashara zao na soko linaendelea kufanya kazi. Lakini lipeni ushuru unaotakiwa ili mchangie maendeleo ya nchi yenu. Lipeni kile kinachostahili kwenye mifumo sahihi ili uwe mpangaji wa kudumu kwenye eneo lako. Lakini ukianza kumthamini dalali anayekuja kukudanganya uchukue, yeye achukue hela yako, yeye ndiye alete kwetu, maana yake mjue kabisa kwamba wewe anaweza akakuondoa na usiwe na mahali pa kwenda kulia. Ndio maana tumesema kila mmoja akae kwenye eneo lake bila kusumbuliwa na mtu yoyote, na Mheshimiwa Rais anajua hilo, ila msifanye jambo lolote ambalo litaleta doa na dosari kwenye soko letu la Mabibo, soko letu la ndizi. Soko la ndizi oye! Soko la ndizi oye! Kwamba kuna wale wafanyabiashara wale wa kwanza wale ambao walipeleka manispaa hii mahakamani, Na kwa sababu ya ubishi mdogo mdogo, kwanza nilitoa maelekezo maeneo yao yote yanyang'anywe, wapewe watu wengine haraka sana. Na pili, nilitoa tena maelekezo eneo hili wasikanyage na kuruhusiwa kufanya biashara hapa. Kwa hili RPC ambaye yuko hapa, kuanzia leo utakapowaona hapa wote pakia kwenye gari, ni mali yako. Wote pakia kwenye gari, ni mali yako. Kwa nini nasema haya ndugu zangu? Kwa nini nasema hapa? Nilipokuja siku ya kwanza nilisema badilikeni na ikiwezekana acheni tabia hiyo, si ndio? Lakini ukiendelea kunifuatafuata wakati unajua huna haki, mimi nitakushughulikia vizuri kweli. Na sio mtani, nitakushughulikia vizuri ili nchi iweze kwenda na amani. Kwa sababu mimi nahitaji watu wengi ambao wanafanya biashara wafanye biashara zao bila purukushani, wafanye biashara zao wenyewe tena kwa haki. Sasa wewe ukija mbele hapa ukanizongazonga kidogo, yanaweza katokea makubwa zaidi. Kwa hiyo nimetoa maelekezo OCD ambaye uko hapa, na nimeambiwa kwamba wapo baadhi ya watumishi wa umma wapo nyuma ya hao wachache. Naomba nitumie nafasi hii kuonya watumishi wa umma. Yoyote anayedhani yuko kwenye mgongo wa utumishi wa umma na analipwa fedha na rais, watumishi wa umma mbadilike haraka. Msipobadilika haraka na nyinyi mtaumia. Nafahamu uloo uliopo mdogo mdogo na namna mlivyokuwa mnafaidika kwenye hiyo migongo. Please and please. Mtumishi wa umma anapaswa kuwa na nidhamu. Hapaswi kuwa mwizi na mla rushwa na kuzunguka kwenye migongo ya watu. Tafadhalini sana.